Wa Ayoma TV tuko na AGGY SIMBA, shabiki mkubwa kabisa, shabiki maarufu wa klabu ya Simba, akiwa hapa tayari tu kwenda kuangalia mchezo wa NBC Premier League raundi ya pili, na leo Simba anashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar, wanankurukumbi kutoka kule Kagera. Atueleze tu matarajio yake katika mchezo wa leo, lakini pia kikosi cha Kagera namna kilivyo, walivyofanya mabadiliko pamoja na usajili mzima, lakini pia mtani wake hii saa 10 atakuwa na kibarua kingine pale Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta dhidi ya Coastal Union. Aggy, mambo?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Mapema sana mchezo saa 1.
Mchezo saa 1 wenyewe Simba Queens wanacheza hapo na wale wa Sudani. Wanaitwa AJ Stars. Wanacheza nao hapa, kwa hiyo nimewahi kidogo nipate burudani kidogo ya warembo wetu. So, na wanaongoza sasa hivi half time kwa goli 3. Mambo yao ni mazuri kwa kweli, nawapongeza Simba Queens, wanatufanya tunajisikia raha, tunajiproud kama wanawake, wanatunyanyua na wanafanya vitu vikubwa kwa kweli. Na that's why nimewahi kwa sababu hiyo, yeah.
Baadaye mnashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar, moja ya timu ambayo msimu uliopita kidogo iliwapa changamoto, mlipoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini hapa mliibuka na ushindi wa goli 2. Leo tena mnaanza nao nyie mkiwa na kumbukumbu nzuri, mechi ya kwanza dhidi ya Geita mlishinda goli 3, wao wakipoteza mbele ya Azam FC.
Najua kwamba haitakuwa mechi rahisi. Kagera Sugar huwa mara nyingi wanatusumbua sana. Kwa hiyo kwangu mimi sio kwamba itakuwa game nyepesi, itakuwa ni game ngumu, lakini sisi tunajua nini tunataka. Tunataka tupambane game tupate ushindi ili tuweze kujihakikishia kukaa pale kileleni. Kukaa kileleni ni raha sana. So Tumekaa tu siku mbili, mwenzangu ametushusha jana.
Mmekaa siku chache tu.
Natamani tuendelee kukaa pale juu. Kwa hiyo kwangu mimi ni game ambayo naiona ngumu, lakini na imani kwamba kikosi chetu kitapambana na kitatupa furaha siku ya leo. Yeah.
Vipi kwa upande wa Kagera, mchezo wa kwanza pia tulioshuhudia dhidi ya Azam FC, unadhani leo hawatawaletea kashikashi na vurugu vurugu fulani hivi kwenye mambo ya kimpira kama moja ya challenge?
Timu za ligi kuu zimesajili, timu zote zimesajili na zimesajili wachezaji wazuri sana na wako kwa ajili ya kupambana. Najua kwamba hawatatulegezea na najua kwamba watatusumbua. Najua wamesajili vizuri, wamecheza vizuri na Azam japokuwa wamepoteza, wamecheza vizuri, ila najua kwetu sisi huwa inakuwa zaidi, wanacheza zaidi na huwa wanatusumbua sana. Kama unajua msimu uliopita tumecheza kwao wakatufunga, japo tukuja hapa na kama mara mbili walishai kutufunga hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo tunajua Kagera Sugar ni timu ya namna gani, ila sasa kwa sababu tunawajua, tumejipanga kupambana, tumejipanga kupata ushindi, tupate furaha, tuendelee kumwagilia moyo, tuendelee kupata raha. Na leo natamani mzungu angeanza.
Mlete mzungu.
Leta mzungu, hatujamaliza.
Hatujamaliza kweli Aggy?
Hatujamaliza bado hatujamaliza. Ndio kwanza mapema kabisa tumeanza.
Watu wanamzungumza sana mzungu, mzungu anapewa dakika chache. Unadhani endapo akapewa dakika 45 za kwanza au dakika 30 tu tutashuhudia balaa?
Mzungu lazima afunge goli. Ni mchezaji mzuri, sema tu ni kwa sababu wa Tanzania tunajua sisi mambo yetu. Sisi tunatamani tuone mchezaji apige chenga, apige pasi, afanye hivi, afanye. Yaani tunatamani yale vile vitu vizuri vifanyike kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri na naamini kwamba akipata nafasi ya dakika nyingi za kucheza atafanya vizuri na atapata goli. Na akipata goli mzungu, hey, hawatalala kwa kweli. Hey, watatukoma.
Watawakoma.
Yaani watatukoma.
Ndio ile hatujamaliza.
Yaani watatukoma.
Aggy mtani, kibarua kingine mbele ya Coastal katika dimba la Sheikh Amri Abeid, naye natamani tena kurudi kileleni.
Kule ule uwanja una kumbukumbu bwana. Ule uwanja mechi ya mwisho ulizua balaa. Kuna watu tulisikia mambo fulani hivi ambayo sio mazuri mazuri. So na imani kwamba itakuwa ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi kwa Yanga pia, na itakuwa ni mechi ngumu. Na mimi kama shabiki wa Simba lazima niombee Yanga njaa. Kwa hiyo mimi naiombea Yanga iweze kufungwa kwenye mechi hiyo, ipoteze. Ya, siwezi kuiombea mema kwa sababu mimi nataka ubingwa na najua mpinzani wangu mkubwa ni yeye. Kwa hiyo lazima nimwombee njaa. So nitamwombea njaa kwenye hiyo mechi, japo najua kwamba wenzetu pia wamepata matatizo, kuna mashabiki zao wamepata ajali na mashabiki mmoja amefariki. Kama sisi mashabiki ambao tunasafiri kila wakati na timu zetu, kwa kweli ninatoa pole sana. Kwanza niwape pole, lakini japokuwa na pole hiyo na japokuwa wamepata matatizo, lakini kwenye mechi uwanjani mimi naomba wafungwe.
Bana, kulikuwa kuna taarifa mbalimbali zinasambaa hata kwenye peji yako, niliona pia ukiandika kwamba mashabiki wa Simba wasitolewe kwenye reli na mashabiki wengine ambao hawaitakii mema klabu. Watu wanazungumza kuhusiana na kocha hataki hiki, kocha hapendi hiki, kocha hapendi hiki. Wewe kwanza kama shabiki ni mmoja wa watu ambao una msimamo sana. Taarifa hizi unapozipokea na kuwasambazia wenzio kwamba wasiziamini kwa sababu hazijatoka rasmi kwa viongozi, inakuwia vigumu kwa upande gani labda kutoa ushawishi na kuhamasisha wenzio pia wasichukulie hilo jambo kama serious?
Unajua msimu ulioisha kwetu ulikuwa msimu mgumu sana. Kwa hiyo mashabiki washakuwa na ile pressure. Kwa hiyo chochote kinachotokea hata kama ni kidogo akisikia, unajua sisi ni wapinzani na wenzetu. Kwa hiyo wanaweza kazua jambo lolote au wakafanya kitu chochote ili kututoa sisi kwenye reli. Lakini sisi tunapokubali kutoka kwenye reli, mwisho wa siku ndio vitu kama vile. Mimi kwanza, kitu cha kwanza nikisikia jambo kwenye mtandao au nikiliona, nitamtafuta kiongozi yote wa Simba aweze kuniambia hili jambo linaendaje. Nalijua, ndio maana hata nikiandika naandika kitu ambacho nakijua, kitu gani kinaendelea, watu wanatakiwa wafanye nini, hivi vitu vinatokea, watu wanatoa kwenye reli leo naomba sijui kocha hamtaki Chama, hamtaki sijui nani, sijui hamtaki mchezaji huyu, sijui hamtaki. Jamani, tuache tu haya mambo ya mitandao yapite. Kikubwa ni kwamba hata kama leo kocha akisema hataki mchezaji au kuna mchezaji ataondoka, yeye ndo anawaona, yeye ndo anakaa nao. Lakini hata sisi wenyewe tunaangalia kwenye kikosi chetu tuna mapungufu. Hata mimi kama shabiki nikikaa tu nikiangalia mpira naona kabisa hapa kinatakiwa kitu fulani na hapa kinatakiwa kitu fulani. Na kocha naye anaona hicho kitu, na hivyo vitu ndo vitu ambavyo tunavizungumza siku zote. Mimi kitu ambacho kikubwa ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba, unajua tuna viongozi ambao wako pale tunawaamini. Kuna wengine tumewachagua wenyewe kupitia mkutano mkuu wa Simba, na wengine ni hao wa bodi ya ligi, wa bodi ya wakurugenzi na nini. Wote tunawafahamu na sisi tumewachagua viongozi. Ina maana umemchagua kiongozi, umemweka pale, unamwamini. Unamwamini anaenda kukufanyia wewe jambo, anafanya jambo kwa niaba yako. Hem, tuwaamini wale viongozi ambao wako pale. Tuwaamini watufanyie jambo. Likikosewa jambo basi hilo la kwetu sote, au jambo likiwa hivi ni la kwetu sote, kwa sababu wale wako kwa niaba yetu. Sio kwamba kikitokea jambo baya kwa Simba basi ni ya watu fulani. Likitokea jambo zuri Simba ikishinda ni ya kwetu sote, lakini Simba ikifungwa au ikidraw sio ya kwetu, ni ya viongozi, ni ya watu wengine. Mimi ni kitu ninachokiomba siku wana Simba tukiwa wamoja, tukiwa kitu kimoja, tukishirikiana, tukiwa na upendo, Yanga ubingwa hatausikia.
Hata usikilizie.
Yaani Yanga anaupata ubingwa kwa sababu unakuta wana Simba sisi wenyewe tunagawanyika, huyu yuko huku, yuko huku. Lakini kama tukiwa wamoja sisi wote kwa pamoja, Yanga ubingwa wa Tanzania atausikia tu.
Shukrani, tukutane baadaye.
Asante sana.